Miquissone tokea arudi, kama wangeamua kumpa nafasi kila wakati, sasa hivi angerudi kwenye form.
Acha hivyo, mpaka sasa hivi yuko kwenye fomu, ila tu anambania.
Lakini mbona anamweka nje?
Simuona siku ile mua
Sasa si ndio
Ona, angalia kipindi cha 85 kaingia, angalia na Israeli
alioipiga
alichokifanya
jinsi walivyokuwa wanafanya pale.
sema na
Mtu anatambaa hivi alafu mtu anapiga bomba za kawaida tu, unaona kabisa huyo mchezaji yupo.
yani majina bwana,
Ila sasa mnawabania pale, kuna design ya kuua viwango vya wachezaji. Lakini hawajui kutambua. Unaona huyo Miquissone kashakuja na kashaingia kwenye fomu yake, kashakuwa vizuri.
mtakuwa habari ya kina Chilunda yule, baadaye mnawaacha
Ana uwezo mkubwa.
na ni mchezaji mzuri sana.
hamjawatumia.
Sio unaona naongea na washikaji wale kule. Mbona hawakuingiza sema bana? Sio unajua bana klabu zetu hizi za Kitanzania hata kule yani ndo kama hivyo, mara si na nini ataongea hivi na hivi. Kama pale utoi ile au utoi, kuna watu wanaokula kwa njia zile za wachezaji.
Boko kakaa pale, watu wamesema sema wewe sasa hivi sijui kwa
Hilo lipo
Ah.
Wewe unasikia anajifunza ukocha sio?
Bongo wanajifunza ukocha. Ila sasa pale viwango vinakufa kwa sababu hata watu wachezeshi.
hata wapi na
Angalia sasa Yanga watu wanavyocheza. Wanacheza na viwango vinapanda. Sasa wewe umekaa pale utaoje kiwango kitapanda vipi? Wachezaji yaani pale viongozi wanakula kutukua wachezaji. Lakini ile wanaua, sisi washabiki tunaumia. Sisi washabiki tunaumia. Kwa sababu kuna madogo wako vizuri pale na wana spidi 100. Wana uwezo wa kumiliki mtu. Ila sasa kwa sababu majina haya, tumuingize mtu fulani, tumfanyie hivi na hivi, tumfanyie hivi na hivi.
leo wakifanya tena wanakandwa.
Tunakandwa sasa, kwa kuna nini tena? Sasa utamuingizaje mtu kama vile anamchungulia hivi, wewe Kapombe kakaa kule anamchungulia mtu. Wewe mkimbilie mtu, mkimbizie. Sio unaona alivyotolewa muda ule na ile ilikuwa watu kuongea sana, ndio ikabidi atolewe. Kapombe katolewa kwa sababu watu wameongea sana. Wewe mtu afati. Mtu akikaba akishatwa basi. Kapombe anajua kwa kumwaga maji kwa sababu yule hataki kuzungumziwa, kubanwa. Akishaona mtu anakuja anamwaga maji. Umeelewa? Utamwaga maji lakini ukifuata unapitika unakuwa kichochoro. Sasa watu wanamkubali kwa sababu yeye akishakuta mpira ule anamwaga maji. Kwa sababu hataki kuguswa. Hataki kuguswa, hataki kufuata, kufanya nini? Lakini sasa inatukosti sasa mabeki wenzio sasa wanakuja na kuambiaje?
Wanakuwa kama wanacheza pungufu.
Tunakuwa kama tuko pungufu. Inonga kwa nini anapiga anakoroma kila siku pale?
Wewe hata kwenye dabi si umemuona Kapombe.
anakava nafasi mbili kwa
Sasa
Inonga akamwambiaje nani huyu Inonga Baka akamwambia mimi namfuata huyu Aziz Ki.
wakati mmoja,
Kwa hiyo wewe kaa na huyu hapa huyu.
kaa na huyu.
Na yeye ndio yuko mbele. Ile unapasiwa eti mtu anapasiwa anatoka nyuma anachukua mpira Kapombe anamwangalia. Sababu ya burudani.
Kapombe bana, hata vyombo vya habari vinaongelea swala la Kapombe. Tena Mohamed Hussein yeye kashajirekebisha. Sasa hizi anaona moto sasa hivi. Mohamed Hussein sasa hivi pumzi anayo na sasa hivi, lakini Kapombe bado hajakaa vizuri. Na Kapombe akiingia kwa beki pale, si kichochoro kitakuwa ni kwepesi sana, si kufungwa ni rahisi sana. Yule mwenda usio kwa anamweka benchi, wangekuwa anamchezesha kila siku. Ungeona jinsi angekuwa anafanya.
angerudi tu kwenye fomu.
Sasa unamkalisha leo, unamchezesha wewe, unafanya hivi kina kazi wako pale, mbona wako vizuri tu.
Si umemwona yule
Serikali wewe, kwa serikali akikaa pale anatulia. Tena serikali ndiye anakuwa na mambo ya kitotototo, lakini anapiga mpira.
huyu Kibu Dennis pale alikaa sana, lakini angalia wanapompa nafasi sasa hivi, angalia umoto wake aliouanzisha.
Lakini huyu nani? Sasa yaani pale sisi unajua wachezaji wapo.
Mwiba kawa. Magoli siku ile alikuwa mengi, kuangalia Saido alivyokosa magoli,
Wachezaji wapo, wachezaji wapo.
Sasa si ndio hao kina Saido wanachezea majina sasa.
muangalie huyu nani?
Si ndio anacheza majina sasa. Sasa Saido ndio naye ana Saido anaona juzi naye kakazingua kishenzi.
Onana, Onana.
Ona naye kuna siku zake anaamka viko vizuri.
Onana ana tabia anacheza taratibu yani.
Alafu anaamka, alafu anaangalia timu imezidiwa.
Yaani ukimfuata kwa kasi mpira umeisha.
Umesikia? Unajua wachezaji wetu wanashindwa kuelewa. Ukiona timu imezidiwa, usifanye masiara.
Kwa sababu tayari mshatanguliwa.
Umeelewa? Timu ishazidiwa, usifanye masiara, fanya ili urudishe goli.
Cheza jihadi
Sasa yeye kurudisha unapiga unarudisha nyuma hivi na hivi kama alivyokuwa afanya Onana. Onana ni mchezaji mzuri. Lakini kuna kipindi ambacho anacheza kama maudio fulani ambayo ya kusababisha watu wapate hasira, ambako unajua kabisa sisi tushazidiwa. Tunataka goli pale. Huyo Saido watu wanajitahidi wampe nani, ashakata pumzi. Unajua mpaka anafika pale golini wakuta pumzi ishakata.
tayari mshakata.
Ama kuweza kupiga hata nani anashindwa, anapigaje na pumzi ishakata?
Kwa wanajua kusukuma tu mpira hivyo hivyo, lazima lazima.
Simba inatisha, haina mfungaji, haina mfungaji.
Anabadilika sio namba 2.